Evvy Movies.
Katika baa moja iliyopo kati kati ya mji tunakutana na mzee yupo na kijana wake. Kijana huyu anaitwa Ike na huyu mzee ni baba yake mzazi, hivyo ikikupendeza naomba tumuite huyu mzee Baba Ike. Basi Ike na baba yake wakawa wanaangalia orodha ya vyakula vinavyopatikana katika baa hiyo. Akaanza baba Ike akamuuliza kijana wake atahitaji chakula gani. Ike akajibu atachukua supu tu. Wakiwa wanazungumza hayo, akaja muhudumu wa kuwasikiliza. Muhudumu akamuuliza baba Ike atachukua chakula gani. Baba Ike akasema atahitaji wali, lakini kijana wake aletewe supu. Lakini kwa wakati huo wote ndugu yako Ike macho yote yanaangalia nyashi tu. Muhudumu akamuuliza Ike kama kuna chochote cha ziada atakachokihitaji. Ike yupo bize akimsifia muhudumu. Baba anashangaa kijana wake anavyojimaliza. Unaambiwa kuona fungasho la bibie, Ike akabadilisha hadi msosi, eti hata kisupu tena, anachokitaka ni wali wa mafuta ya Kituruki. Wali huo ukisindikizwa na namba ya muhudumu. Muhudumu akaenda kuwachukulia walichooda wakina Ike, lakini macho ya Ike yapo kwenye fungasho la nyama za muhudumu. Hii ikamfanya baba amuulize kijana wake, imekuwaje mpaka amebadilisha chakula? Ike anajitetea eti dakika za mwishoni kabisa amegundua kuwa supu ni kwa ajili ya wazee na sio vijana. Mhudumu akarudi kuleta kinywaji kwanza. Akiwa anamimina kinywaji, Ike anashindwa kujikaza, macho yake yote yapo kwenye mzigo wa mhudumu. Kama alivyoagizwa, mhudumu akampa namba Ike. Ike akajitambulisha jina lake na mhudumu akajitambulisha jina lake, anaitwa Rose. Lakini pia Ike akamtambulisha baba yake kwa Rose. Kurudi huku kwa wahudumu wenzie, Rose akaanza kupokea maoni kwa wenzie kwa kitendo cha kutoa namba kwa Ike. Mmoja akamwambia kuwa Ike ni malaya, kila siku anabadilisha wanawake tu, na wa pili akamwambia Rose kuwa kila mara Ike anapokuja baa huwa na wanawake wa kila rangi, lakini wote wana sifa za kufanana, huwa na makalio makubwa na nyonyo la kwenda. Hivyo basi Rose ameingia kwenye sifa za wanawake wa Ike. Bado Rose haamini. Rose kinachompa imani kwa Ike ni kutambulishwa mbele ya baba yake. Haya, mtoto akautaka na akaung'ang'ania. Kesho yake Rose na Ike wakakutana. Ike hataki stori nyingi, akamwomba Rose waende nyumbani kwake ama gesti. Hii ikamshtua Rose, kwa nini wasiende beach ama kwenye mbuga za wanyama? Ike anadai kuwa gesti na nyumbani kwake ndipo penye utulivu wa kutosha ili waweze kusikilizana. Ike hakutumia nguvu nyingi sana kumshawishi Rose. Rose akajazwa akajazika, wakaingia guest chap. Baada ya dakika chache kupita, tunamwona Rose na Ike wakiwa wanatoka chumbani. Hii ina maana ukiona manyoya ujue ameliwa. Ike na Rose wapo kwenye gari. Kwa bahati mbaya, Ike akaiona manzi nyingine ikiwa inasubiria bodaboda. Unaambiwa Ike akaona hii manzi siwezi kabisa kuiacha, akamwambia Rose kuwa amekumbuka kuwa ana kikao cha muhimu sana, hivyo basi Rose ashuke kwenye gari atafute bodaboda imrudishe mpaka kwao. Rose akagoma, lakini mwishowe akalainika akashuka. Ike na gari yake hakupiga hata hatua tano, akasogea kwa demu mwingine. Ha! Rose anashangaa tu, haelewi ni nini kinachoendelea. Ike yupo huku anajimaliza kwa dada yako aitwaye Sonia, na huku kwa Sonia Ike amemkata mazima Rose kuwa Rose sio demu wake kabisa, bali ni binamu yake tu. Sonia akajaa kwenye mfumo wa Ike, akakubali kuingia kwenye gari. Huku kwa Rose hamini kilichotokea. Ike akamleta Sonia mpaka nyumbani kwao. Wakati uko nje, baba yupo kwenye pitapita zake, akasikia miguno. Mzee akasikitika sana kwa ushenzi anaofanya kijana wake. Kulipokucha, Ike na baba Ike wapo mezani kwa ajili ya chai. Baba Ike akalalamika ni kwa nini Ike anadiriki kuokota wanawake zake barabarani halafu wanakuja kuzagamuana nyumbani kwake. Ike akamkumbushia baba yake kuwa Ni yeye mwenyewe baba yake ndiye aliyekuwa anakataa mtoto wake asiondoke nyumbani, akidai kitendo cha mtoto wake kuondoka nyumbani kitamfanya baba mtu awe mpweke. Ike akamhukumu baba yake kutokana na maneno yake mwenyewe. Ike akazidi kugongelea msumari kuwa yeye bado ni kijana, acha ale ujana. Leo Rose yupo kwa kina Ike. Katika pitapita zake akasikia hodi, ikabidi aje achungulie huyu ni nani. Cha ajabu kumbe ni Sonia, naye kaja kwa bibi wake. Hali ya hewa ikachafuka, kila mtu anataka mwenzie aondoke. Huyo bwana mwenyewe sasa anachosema kama vipi wote wabaki wapashwe wote. Oho, Rosie akawaka, wakaanza kukiwasha. Ike hatajali. Ike akarudi chumbani na sasa anaanza kutembeza fagio kwa mademu wote alionao, nani abaki nani aondoke. Wa kwanza kutembezewa fagio akawa ni Rose, wa pili kubaki ni Neka, watatu kutoka ni Joy. Ike akakumbuka nguvu aliyoitumia kumtimua Joy nyumbani kwake. Siku hiyo kiliwaka. Ike hamtaki Joy, Joy ni king'ang'a kwa Ike. Ilitumika hadi nguvu za ziada kuita mlinzi ili Joy aondoke, na bado Joy akagoma. Wa nne kubaki ni Fortunatus, lakini akiwa anapiga hesabu zake kali, Sonia akapiga simu anataka kurudi, eti ameumisi. Haya, Ike akakubali. Jioni baba Ike, Ike na Sonia wapo mezani wanapata chakula cha jioni. Sonia akaja na ombi kwa Ike, anataka kununua begi la dola 100,000 sawa na milioni 250 za Kitanzania. Baba akashtuka, ila sio kwa Ike ambaye kutoa milioni 250 kwa mwanamke hilo ni jambo jepesi sana kwake. Ike akaskani na kulipa chapchap. Baba akaona hili haliwezekani, appetite ikakata hapo hapo na akasusa kula chakula. Lakini kwa kitendo hiko kilimfanya Ike ahisi kabisa kuwa baba yake hajafurahishwa na kitendo chake cha kuonga mwanamke milioni 250 za Kitanzania. Leo asubuhi sana baba Ike akaita vijana wake wawili. Wa kwanza ni Leonard ambaye anamuita baba Ike mjomba, na wa pili ni Ike. Uzuri ni kwamba Leonard kwa kifupi Leo alifika kwa wakati, lakini Ike akachelewa. Walipofika wote, baba Ike akasema kuwa mwishoni mwa mwezi wa 10 atastaafu na nafasi ya ukurugenzi wa kampuni hiyo itakuwa wazi. Hivyo Leo pamoja na Ike wote kwa pamoja wana vigezo vya kushika nafasi hiyo ya ukurugenzi wa kampuni hiyo. Baba Ike akaenda mbali zaidi kwa kusema uteuzi wa mkurugenzi hautoangalia kama Ike ni mtoto wake wa kumzaa, bali yule atakayefuzu mtihani ndiye atakayekuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo. Ike akaona huu sasa ni upumbavu, akasusa. Ila Leo hizi ni taarifa nzuri sana kwake, akafurahi sana. Ike akaja kumalizia hasira zote kwa Rose, wakazagamuana kwenye gari. Baada ya Ike kumaliza shida zake, akaona hawezi kumrudisha Rose nyumbani, hivyo akamtaka Rose atafute bodaboda imrudishe nyumbani kwake. Rose akakasirishwa sana na Ike, lakini bado Ike akatumia ushawishi wake kwa Rose na Rose akalainika. Kufika nyumbani, Ike akarudi na hasira, hataki hata kumsalimia baba yake. Baada ya dakika kadhaa kupita, Ike akarudi kwa baba yake na kufoka ni kwa nini anamnyima haki yake ya kurithi ofisi na badala yake anamshindanisha na Leo. Baba Ike akasema kuwa yeye ndiye mwenye kampuni, hivyo maamuzi ya nani anafaa kuwa mkurugenzi yapo chini yake, na kama Ike anaona kama anaonewa basi aondoke na akaanzishe kampuni yake. Ike akarudi chumbani na kuchukua kila kitu kilicho chake akitaka kuondoka, lakini kabla hajaondoka baba Ike akamuuliza kijana wake ni kwa nini anaondoka. Ike anadai amechoka kukaa na baba yake ambaye hataki kumpa haki yake, lakini baba Ike akamwambia kijana wake kuwa hawezi kumpa kampuni yake mtu ambaye anatumia hadi milioni 250 kuhonga mwanamke. Pia hawezi kumpa kampuni yake mtu asiyeweza kupita hata siku moja bila ya kubadilisha mwanamke. Kwa maana hiyo, baba Ike anaamini kuwa endapo atampa kampuni yake Ike ni sawa na ameamua kuiteketeza kampuni yake, kwa maana anapoelekea Ike ipo siku ataunga hadi kampuni yenyewe. Ike akasusa tena na kuamua aondoke zake nyumbani. Wakiwa bar, Ike akaja kuomba ushauri kwa rafiki yake wa karibu. Rafiki yake huyu akamshauri Ike ajaribu kubadili mfumo wake wa maisha, na pia baba yake anafanya haya yote kwa mtoto wake kwa sababu anahofia ipo siku Ike ataonga ofisi nzima. Lakini Ike anagoma, anadai hiyo tabia ya umalaya hawezi kuiacha hata Iweje? Lakini wakati wanaongea hayo, ikapita nyash namba 8 iliyosimama. Ike akaona usintanie, akamwacha rafiki yake na mambo yake ya ushauri, kisha yeye akakimbilia namba 8. Baada ya siku kadhaa kupita, baba Ike akaja kukutana na Ike. Baba akamkabidhi mkataba Ike ambao utamfanya awe mkurugenzi wa kampuni, lakini kwa sharti moja tu, asifanye mapenzi kwa miezi 3. Ike akaona hili haliwezekani, hauwezi kabisa kuacha nyashi zipite mbele yake bila ya kuzitafuna. Na wakati wanaongea hayo, ili namba 8 ikaja tena kwa Ike. Ike akajifunga kwa baba yake, lakini alipoona haiwezekani akamvuta pembeni akamalizane. Ike akaja kumwelezea yote hayo rafiki yake juu ya mkataba na vipengele alivyowekewa na baba yake kwenye huo mkataba, na Ike anaona ni vyema zaidi akaachana na kampuni ya baba yake na kuanzisha kampuni yake, kwa maana kuishi bila kupata utamu hilo jambo haliwezekani. Lakini rafiki yake akamshauri ajitahidi kujikaza tu, na kama ikishindikana ajaribu kufanya vitu vyake kisirisiri. Hapo ndipo palipomkosha zaidi Ike. Ike akarudi nyumbani kwa baba yake na kumwambia kuwa amekubali kufuata masharti yote yaliyopo kwenye mkataba ya kutofanya mapenzi kwa miezi 3 ili awe mkurugenzi wa kampuni ya baba yake. Baba akaenda chumbani na kurudi na huo mkataba ambao kwa awamu hii kuna kipengele kimoja ambacho kimeongezeka. Kipengele hiko kinasema kuwa endapo Ike atafeli kutoka miezi 3 bila ya kufanya mapenzi, basi sio tu nafasi ya ukurugenzi kwenye kampuni, bali haki zake zote za urithi atakuwa amefutiwa na atarudi mtaani kuanza sifuri kabisa. Ike kwa jeuri ya kilo 3 akakubali hilo na kuapa kuwa atamuonesha baba yake upande wa pili alivyo mtakatifu. Baba Ike kwa kujua kijana wake ataleta janja janja, akampa taarifa Ike kuwa kuanzia Jumatatu ataanza kutembea na bodyguard. Jumatatu ilipofika, bodyguard akawasili, lakini cha kushangaza bodyguard mwenyewe amefungasha kinoma. Ndugu yako Ike akamuona huyu dada, lakini kwa kuwa ameshatembezea rungu wanawake wengi mpaka anawasahau, akajua tu huyu ni miongoni mwao, lakini pisi ikagoma kuwa haimfahamu kabisa Ike. Na kwa wakati huo baba Ike akaja na kumsalimia bodyguard. Baba akamtambulisha Ike kwa bodyguard na kumwambia huyu bodyguard anaitwa Kiki. Ike akalalamika sana kwa baba yake ni kwa nini amemletea bodyguard wa kike, halafu mbaya zaidi ana mzigo kinoma, kitu ambacho ni hatari sana kwake. Baba hana maneno mengi, hataki kupangiwa. Kazi ya Kiki kama bodyguard ikaanza rasmi. Ike akaja na mbinu akitaka kumtongoza Kiki amle kisha amharibie kwa baba yake, hivyo akaanza pigo zake za kumtongoza. Lakini kwa bahati mbaya sana Kiki ni mtu makini kwenye kazi, akawa anapangua yote hayo aliyokuwa akiambiwa na Ike. Taarifa hizi za kupewa bodyguard zikamfikia hasimu wake nambari 1 ambaye ni Leo. Leo akaja kumkashifu Ike kuwa haaminiki kwa baba yake mpaka ameletewa mtu wa kumwangalia. Ndugu yako Ike anajawa na jazba tu. Baada ya dakika kadhaa kupita, Ike akampigia Sonia aje ofisini chap ili ampunguzie kichupa. Kisha akamuita Kiki, akampa taarifa kuwa kuna mteja wa kike anakuja, hivyo anataka apewe uhuru, ikiwezekana Kiki atoke hata nje ya jengo akazurure. Lakini Kiki akadai amepewa maagizo na baba Ike kutomwacha Ike hata sekunde moja, labda akiwa amelala, na endapo kuna mgeni yoyote wa jinsia ya kike akija, Kiki anatakiwa kuwa makini zaidi. Mida mida kweli Sonia akaja bwana, akaanza kumpetipeti Ike. Lakini wakati wanafanya hayo, Kiki mtu wa kazi akaingia. Sonia alipoona kama Ike anamnyima utamu hata kidogo kwa ajili ya huyu mtu aliyesimama kama ngongoti, akamfuata Kiki na kuanza kumnanga. Ike akamtaka Sonia asepe, lakini huku rungu lilishasimama. Kusimama siyo shida, ila kulala kwake ni kipengele. Dada yangu, dada zetu mnatutesa. Akapiga simu kwa rafiki yake amshauri cha kufanya. Rafiki yake akamshauri njia nyepesi ni kutafuta maji ya baridi aoge. Kweli ndugu yako akawa chooni, lakini unaambiwa alikaa dakika 30 bila kutoka chooni. Kitaalamu tunajua kabisa muuni alikuwa anafungua shampeni kwa mkono mmoja. Usingizi wa Ike ukawa mgumu kupatikana. Arosto ya ngono inazidi kumuumiza Ike, na ili apate usingizi Ikawa inamlazimu ameze vidonge vya usingizi ndipo aweze kulala. Hatua iliyofuata ni mazoezi, akiamini kujichosha huenda itasaidia ili akili yake isiwe na mawazo kabisa ya ngono. Na wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, yupo chini ya uangalizi makini wa Kiki. Leo yupo zake maeneo ya swimming pool, ameamua tu kurefresh akili yake, lakini bado Kiki alikuwa anamsimamia pembeni yake. Ike akamwambia Kiki apumzike hata kidogo, kwa maana yeye haondoki sehemu yoyote, awe free. Kiki akarefresh sehemu yote. Kiki akakubali, akamwacha Ike peke yake. Kiki akaenda kubadili nguo ili aje aogelee kwenye swimming pool. Ike alivyoona huo mzigo wa Kiki akazidi kupagawa. Ike yupo ofisini, lakini arosto ya ngono akikumbuka na ule mzigo wa Kiki unamfanya ashindwe kabisa kuwa makini na kazi. Hivyo akaona jaribu kupiga push up huenda zikamfanya aondoe mawazo ya ngono. Wakati anafanya hayo, Kiki akaja na kumuuliza imekuwaje mpaka anapiga push up ofisini. Ike akazuga tu kuwa kuna kazi inayompa pressure. Kiki akaomba msaidie Ike na Ike akakubali. Baada ya hiyo kazi kumalizika, Ike akampelekea baba yake. Baba Ike akafurahi sana kuona kazi nzuri inayofanywa na Ike. Wakiwa wapo kwenye gari wanarudi nyumbani, Kiki yupo bize anasoma kitabu. Ike akamuuliza ni kitabu gani anachosoma Kiki. Kiki akamwambia Ike hiki kitabu kinahusu mbinu za kivita. Kiki anasema kuwa amemisi sana kurudi jeshini. Du! Ike akashtuka kusikia manzi imepita jeshini. Leo baba Ike akaja kuongea na kijana wake. Ike akafunguka kwa baba yake kuwa ameshajaribu mara nyingi sana kupambana na hii hali, lakini ameshindwa. Baba akamwonea huruma sana kijana wake na kumuhakikishia kuwa atamsaidia. Baba akamleta mwanasaikolojia anayediri na waraibu wa ngono. Mwanasaikolojia akamuuliza Ike kama anakubali kuwa ana matatizo na ni matatizo gani anaamini yanamsumbua. Ike anasema yeye ana roso ya kufanya mapenzi, hiyo ndiyo addiction yake. Basi mwanasaikolojia akachukua maelekezo kadhaa kutoka kwa Ike na kumtaka awe anahudhuria kwenye program atakazokuwa anampangia. Ukaribu kati ya Ike na Kiki ukazidi kunoga, na sasa wakawa sio tu mtu na bodyguard wake, bali ni mtu na rafiki yake wa karibu. Lakini sio hivyo tu, hata mahudhurio ya Ike kwa mwanasaikolojia yakazidi kuimarika. Baada ya miezi 4 kupita, baba akarudi kwa Ike na kumkumbusha makubaliano waliowahi kuyaweka kuwa asikutane na mwanamke kimwili kwa miezi 3, ndipo atakapoweza kukabidhiwa ofisi na kuwa mkurugenzi. Na hatimaye Ike akawa amefaulu huo mtihani. Ike mwenyewe alishasahau imepita miezi mingapi tangia wakubaliane na baba yake, lakini pia Ike akamshukuru sana baba yake kwa kumfanya apone ulevi wa ngono. Ike akaja pia kumshukuru Kiki kwa kumchunga asifanye ushenzi kwa kipindi chote hiko. Kiki akampunguza Ike kwa kumpa busu zito, na kumbe kwa muda mrefu sana Kiki alikuwa na hisia kwa mchizi na mchizi alikuwa akimpenda Kiki. Na mpaka kufikia hapo, Evvy Movies hatuna tena cha ziada. Himali inaitwa Billionaire Bodyguard, yani mlinzi wa billionaire. Subscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante, uwe na wakati mwema.
Mabibi na mabwana, hii ni Evvy Movies.